William Ruto amefanya mazungumzo na waziri wa masuala ya kigeni wa Marekani Marco Rubio. Wawili hao walijadili hali ilivyo katika taifa la Sudan na wajibu wa Kenya wa kutoa fursa kwa wadau muhimu vikiwemo vyama vya kisiasa, mashirika ya kijamii miongoni mwa wengine kushiriki mchakato wa kusitisha machafuko ili kutoa fursa kwa upatikanaji wa amani kama anavyotuarifu Ruga Ival.
Kupitia simu, wawili hao wameapa kuandaa mikakati ambayo itahakikisha ya kwamba utulivu umerejelewa katika nchi za Sudan na DRC Congo, huku wakisisitiza kujitolea kwao kushinikiza utatuzi wa mzozo huo kwa njia ya kidiplomasia. Mazungumzo ya Rais William Ruto na waziri wa masuala ya nje wa Marekani Marco Rubio yamekuja wakati ambapo uongozi wa Kenya katika migogoro inayohusisha Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Sudan iko katika njia panda kutokana na ukosefu wa imani kutoka kwa serikali zinazoongoza nchi hizo mbili. Hii imeweka Kenya katika nafasi tata, hivi inatoa wito wa kukomesha vita hivi huku juhudi zake za kidiplomasia zikiwa chini ya tathmini. Jumanne wiki hii, Kenya ilikubali kikundi cha wanamgambo cha RSF kinachoongozwa na Abdul Rahim Dagalo kutangaza mpango wake wa kuunda serikali mbadala kwa ajili ya Sudan, serikali itakayotegemea utawala wa kidemokrasia unaozingatia kurudisha amani nchini Sudan. Hatua hiyo hata hivyo haikupokelewa vyema na wataalamu wa masuala ya kidiplomasia pamoja na viongozi ambao walikosoa Kenya kwa kutokuwa na uadilifu wa kidiplomasia. Kupitia mazungumzo hayo ya simu, Waziri Rubio na Rais William Ruto wametangaza uteuzi wa wasaidizi ambao watakuwa mstari wa mbele kusimamia jitihada za kurejesha amani. Hata hivyo, uadilifu wa diplomasia wa Ruto bado unachukuliwa kuwa na shauku kutokana na uaminifu wake kama mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, yani EAC, pamoja na ushirikiano wake uliodaiwa kuwepo nao pamoja na wanamgambo wa RSF. Zaidi ya hayo, kuna hofu ya athari za msimamo wake kuhusu Rwanda dhidi ya wanamgambo wa M23 kutoka nchi ya Kongo. Matukio haya yamevutia Kenya kuingiliwa na mataifa haya kama vile kushambuliwa kwa ubalozi wa Kenya nchini DRC na misururu ya barua zilizoandikiwa serikali ya Kenya, moja kutoka kwa Wizara ya Masuala ya Nje nchini Sudan chini ya uongozi wa Jenerali Abdel Fattah al-Burhan, ikiashiria Kenya kutetea au kuunga mkono matendo mabaya yanayotekelezwa na kundi haramu la RSF nchini Sudan. Hata hivyo, Waziri Mkuu Musalia Mudavadi amejitetea akisema hatua hizo ni sehemu muhimu zinazoendana hasa na jinsi serikali ya Kenya imejipanga ipasavyo katika majadiliano yanayolenga kusuluhisha migogoro kama hii ya vita katika mataifa jirani. Mudavadi akipatiana mifano ya kihistoria ya mikutano iliyowahi kufanyiwa nchini Kenya na kuleta amani Sudan. Walakini, wataalamu wa masuala ya kidiplomasia kama vile Profesa Macharia Munene anasema hatua hizo huenda zikavutia matatizo mapana ya mahusiano ya kidiplomasia baina ya Kenya na mataifa mengine. Ruga Ival, TV47.